On behalf of the Senate of Los Angeles Development Church and Institute, I would like to offer you a honorary doctoral degree on leadership and counseling in Jesus' name.
Help them. At least do not harm them. Kama huwezi kuwasaidia watu, basi angalau usiwadhuru. Na mzee Mandela aliwahi kusema pia, ni tafsiri moja kwa Kiswahili, aliwahi kusema mwanadamu akishafanya yale ambayo anaona kwamba ni jukumu lake kuwahudumia wenzake, sasa anakuwa tayari kuondoka, maanake kufa, kulala. Lakini kufa kabla hujafanya mambo yanayoleta impact. Professor wa leadership John Maxwell, one of my favorite, anasema jukumu kubwa la kiongozi is to add value to other people. Ongeza thamani, sio kushusha watu, sio kuangusha na kufedhehesha wengine, sio kuwabomoa wenzako, lakini kuongeza thamani katika maisha ya watu. Hawa ndugu zetu wameyathibitisha haya, na sisi kama jamii ya wasomi tunawakaribisha. Sasa kuna kitu tunaita intellectual culture, kuna mila za wasomi. Mojawapo, no research, no right to speak. Usiongee ovyo ovyo wakati una uhakika na jambo. Kuna watu waliniudhi wiki iliyopita, wanaambia na mambo, wanaweka na kwenye mitandao, is ridiculous. Msomi hawezi kufanya hayo. Huongei ovyo, hufurahii shida ya mwingine, una add value, hupotezi muda, unafanya mambo ya maana ya thamani. Hiyo ndiyo tabia ya msomi. Tunawakaribisha kwenye jamii ya wasomi. Karibuni sana.
Niseme hongereni sana ninyi mliotukaribisha hapa kufanya hafla hii hapa. Hongera sana. Hongereni sana. Lakini la pili ni wapongeze kanisa la Los Angeles kwa kazi kubwa ambayo ifanya ya kuainisha na kutambua baadhi ya watu wenye kustahiki na stahili ya kupata shahada za udaktari na uprofesa. Shahada za udaktari na uprofesa. Hongera sana. Jambo kubwa ambalo tunalifanya hapa ni kwa sababu ya amani yetu. Amani yetu ndio msingi wa haya yote yanayofanyika hapa. Kwa hiyo naombeni sana kila mmoja wetu aliyehudhuria hapa, iombeeni serikali ya CCM, iombeeni serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli iweze kufanya vizuri zaidi ili tuendelee kuenjoy amani hii tulionayo. Kipekee kabisa tumuombee rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ukishamaliza kuombea serikali yake, muombee Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu kimsingi anatemesha dunia, anatikisa ulimwengu kwa jitihada zake za kutumia fedha za kwake kuleta maendeleo ya miundombinu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri sana kumwombea rais wetu na tujivunie kuwa naye.
Mungu ambariki sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwa wakufunzi, na profesa hapa alishamaliza kusema, alisema vizuri sana kuhusu wakufunzi, wanafunzi wahitimu wa daktari na profesa. Kuwa daktari ni jambo la kwanza, kuthibitisha udaktari wako ni jambo la pili. Kuwa daktari ni jambo la kwanza, kuthibitisha udaktari wako ni jambo la pili. Tunategemea msisemeseme hovyo maneno mnayoyasikia. Lazima kila kitu ufanye utafiti, uone kama ndivyo kilivyo, ndipo useme. Maana ukisema wewe daktari sio sawa na mtu ambaye sio daktari akisema. Ukisema wewe daktari, thamani yako ni kubwa zaidi kuliko mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo lazima ukishasikia jambo lifanyie utafiti, ujenge hoja, hoja yenye mashiko, ili kila mtu anaposikia aseme kweli huyu aliyesema ni daktari. Professors vivyo hivyo. Profesa ni cheti ambacho ni elimu ambayo ya juu zaidi, ya juu zaidi, ndio hitima ya elimu, lakini lazima uthibitishe kwamba wewe ni profesa kwa maneno yako, kwa hekima yako na kwa kila kitu unachofanya. Kwa ni muhimu sana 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 professors and doctors that you are conferred today to be serious on that matter. On behalf of myself, I would like to thank you, the Los Angeles Church Development and Institute, for convening this event here. I would like to thank you because we have enjoyed the event and the peace that is found here.
Hii ametaja cheo ambacho si ndicho kilichonileta hapa, lakini sasa changamoto ni kwamba ukishakuwa na hivi vyeo pia huwezi kutenganisha vinakwenda pamoja. Lakini kwa kweli leo nimekuja kama ndugu wa mhitimu. Yupo rafiki yangu na kaka yangu Dr. Israel Gabriel Maasa. Sio mbaya akisimama kwa leo nikimuita kama daktari ndio yule pale.
Shangilieni kwa makofi na vigelegele vingi vya kutosha dokta.
Askofu yule ndiye ameniachia ziwa, lakini pia yule mama aliyemzaa Chema naye yupo, kama angesimama amependeza leo, nimemuona kama binti.
Aya, msimame mama.
Yuko wapi? Yule pale.
Makofi na vigelegele vingi vya kutosha.
Na wale ndugu jamaa na marafiki wengine wangesimama tu, akiwepo mjumbe wetu Sergeant mstaafu na wale wengine. Nashukuru sana. Nitaka niweke kumbukumbu vizuri ili ninapoongea ninukuliwe kama nimekuja kama ndugu, lakini pia kile cheo kingine siwezi kukiacha. Mimi nawasalimia, lakini mgeni rasmi amemaliza. Ameongea mambo mazuri sana. Na Profesa Nalima pia ameongea mengi. Moja tu ni ambalo ningewaambia wahitimu wote wa doctorate pamoja na honorary doctorate na honorary professorship ni kwamba msifurahi kwa kuwa mmepata vyeti hivyo, lakini mfurahi kwamba sasa jamii inawategemea zaidi ya jana. Hilo ndilo kubwa zaidi. Enendeni mkatekeleze mategemeo ya jamii. Katika suala la servant leadership, ule uongozi wa kiutumishi, tunasema ni vyema ukafanya mambo kwa utofauti. Nasi tunawategemea, jamii inategemea, nchi inawategemea. Viongozi wengi wanaofanikiwa duniani sio kwa ajili ya mambo wanayoyafanya, ni kwa jinsi wanavyofanya. It's not about what you do, but how you do it. So you have to be both effective and efficient. Na mafanikio yenu zaidi yatakuwa kwenye efficiency. Nimeshukuru mgeni rasmi ameongea vizuri sana kuhusu rais wetu mpendwa ambaye kila siku ya Mungu anasema mniombee. Na mimi niwape siri, huyu rais ambaye Mungu ametupa, tofauti yake kubwa sio kwenye mambo anayoyafanya, sio kwenye effectiveness, ni kwenye jinsi anavyoyafanya, na ndio efficiency. Nafikiri ni role model ambayo sasa hivi Afrika inamzungumzia, dunia inamzungumzia. Ni matarajio yetu kwamba wenzetu hawa ambao wamefanya kazi nzuri sana Chuo hiki cha Marekani kikawateua ninyi wachache sana kuwatunuku shahada ya heshima ya udaktari na shahada za uprofesa, mtachangia vizuri katika maendeleo ya nchi hii.
Nimepewa heshima ya udokta leo, niseme nini? Bali ni kusema asante. Tunawashukuru kwa kutuwazia mema, hata na sisi tukawa katika kundi hili. Kuna wengi wana kiu ya kuja kufikia nafasi hizi. Wengine walikosa kwa sababu ya kufiwa, wengine walikosa kwa sababu hawana pesa, wengine wamekosa kwa sababu ya vita, wengine wamekosa kwa sababu hawakupata fursa. Lakini Mungu kwa miujiza yake na upendo wake na utaratibu tuliofanyika na hiyo shirika na hiyo kanisa Los Angeles la Marekani na jinsi walivyofanya na kuwashirikisha watumishi hawa, na sisi ambao hatukustahili tumeingia. Kwa nini tusiwapeperushie makofi na salamu za upendo kabisa katika chuo hicho walichoona ni vema, na naamini na wengine zaidi wataigi utaratibu huu ambao kuwepo. Kwa kushirikiana tuwapeperushie mikono wote, tuwapeperushie. Najua hawapo hapa, lakini watatuona mikono yetu imepeperushwa kwa upendo na kwa shukrani.
Ninaitwa Askofu Dr. Israel Gabriel Masa na nina furaha kubwa siku ya leo kupata shahada hii ya udaktari. Maisha yangu nimeishi katika kutumikia jamii katika maeneo mbalimbali. Nimependa kutumikia jamii kwanza katika hoja kubwa kushughulika na jamii inayoishi katika mazingira magumu, katika kuwawezesha hasa watoto kwenda shuleni ili kuweza kujikwamua, kwa sababu nimejijenga kwamba njia pekee ambayo familia ya Kitanzania inaweza ikajikwamua katika hali ngumu, ya kwanza ni katika kumjua Mungu, lakini la pili ni katika kushika elimu. Ninashukuru uongozi wa taifa langu la Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Baraza la Mawaziri kwa kipindi hiki ambacho kwa kweli kazi inayofanyika ni kazi ambayo inafaa kuungwa mkono. Sisi kama viongozi wa dini, viongozi katika taasisi mbalimbali, tuna kila sababu ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhamasisha jamii katika masuala ya maendeleo kama kupeleka watoto shule, kufanya kilimo bora, kufanya ufugaji bora, pamoja na mahusiano kati ya jamii na jamii na katika taifa na taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.